Kiswahili wewe kama mwalimu nitakuwa nimekosea jamii ya Waswahili kabisa. Ni nini kinachoendelea jikoni katika maandalizi ya siku ya Kiswahili duniani ya mwaka huu?
Na mwaka huu tumekuja na moto na tunaamini kwamba wakati huu tutapiga hatua na siku ya Kiswahili duniani itakayosherehekewa hapa nchini Uganda itavuma sana zaidi.
Naam. Naam.
Maandalizi yameanza tayari tu kama chama cha Kiswahili Taifa Uganda tunajaribu kuanza kuandika mabarua kuwaita wageni wetu watakao kuwepo katika shughuli hizi, na tunajaribu kukamilisha jambo la mahali tutakaposherehekea kama sisi Uganda, na mambo mengine, shughuli zitakazofanyiwa huko, wanafunzi wetu wahudhurie, walimu wote nchini Uganda wahudhurie. Kwa hivyo miongoni mwa hizo shughuli zenye tumeanza tayari imo shughuli ya kuita mkutano wa walimu wa kitaifa Uganda.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama chama cha Kiswahili Taifa Uganda tunapanga kuwa na mkutano wa walimu taifa Uganda kabla ya tarehe 7 mwezi wa Julai, ambayo itakuwa siku ya Kiswahili, ili tuandalie siku ya Kiswahili pamoja na utathmini wa mtaala mpya wa wanafunzi wetu watakao kuwa kidato cha 4 mwaka huu ambao watakalia mtihani wa mwisho wa mwaka.
Tarehe 7. Naam. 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 Na je, kwa mwisho kabisa umesema kwamba mwaka huu ndio mtihani wa kwanza wa kitaifa utakaofanywa chini ya mtaala mpya. Unafikiri kwamba wanafunzi wa Kiswahili au matekelezi ya ule ushauri wa baraza la mawaziri kufanya lugha ya Kiswahili kuwa lazima, hawa ni miongoni mwa watahiniwa ambao wapo chini ya upendekezo hilo ama wale bado wako kidato cha tatu?
Naam.
Na kama ndio hivyo, je, unafikiri kwamba wao kama wanafunzi wa Kiswahili wamejiandaa vilivyo kukabiliana na mtihani huu wa mara ya kwanza kwenye mtaala mpya?
Kwa ufupi sana, sisi kama walimu wanaofundisha lugha ya Kiswahili hasa huu mtaala mpya wenye msingi wa umilisi, tumewaandaa wanafunzi wetu vilivyo.
Naam. Naam.
Tunatarajia ufaulu kwa sababu yoyote mtaala ulituagiza kuyafanya, kila kitu tulikifanya kama kilivyokuwa kinatarajiwa.
Naam.
Kwa hivyo tunatarajia mafanikio kwa sababu wanafunzi wako tayari. Misingi ya umilisi yenye wanastahili kuwa nayo tayari wako nayo, wamesoma. Tunaendeleza mtaala karibu tuumalize muda ukifika. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba huenda sio huenda bali watafaulu kabisa.
Watafaulu.
Sisi kama walimu tumejipanga vizuri, hata kama sisi hatujafanya utafiti huko shambani sana, lakini sehemu nyingi humu Kampala na karibu walimu wako tayari na wamefanya kazi yao vizuri, wamefuatilia mtaala mpya na wamefundisha vizuri, na tunatarajia mengi wakikalia mtihani huu, isipokuwa au labda mambo mengine yakibadilishwa, lakini yanapokuwa kama yalivyopangwa, tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri katika Kiswahili.
Naam. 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 Neno la mwisho Johnpaul, unawaambia nini wananchi wa Uganda kwa sekunde moja tu?
Wananchi wa Uganda, kama kawaida mimi huwa nawaomba kupenda lugha ya Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni leo, Kiswahili ni kesho, hatuwezi tukaluga nyuma.
Naam.
Ni Johnpaul Arigumaho, mwalimu wa Kiswahili shule ya upili Uganda Martyrs Namugongo, Mdao.
Naam. Asante sana, asante kabisa. Amekuwa Johnpaul ambaye ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili katika shule ya Uganda Martyrs Namugongo pamoja na taasisi zingine za masomo ya juu, ambaye mara nyingi hutusaidia au huchangia kwenye uchambuzi au chambuzi mbalimbali za masuala mbalimbali. Amekuwa naye na ametutokezea mengi mtazamaji kuhusiana na mambo ambayo walimu wanaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wamerejea katika tabia zao za kawaida, hasa wakianza masomo ya muhula ujao ambao unaanza kesho au kesho kutwa siku ya Jumatatu. Ni hayo tu kwa leo, mpenzi mtazamaji wa UBC, tunakuahidi kwamba uendelee kutegea vipindi na matangazo katika lugha yetu ili sisi tuendelee kukuleta au kukuletea yote ambayo yanajiri katika maeneo yote ya taifa letu. John amesema kwamba iwapo unataka kudumisha lugha ya Kiswahili basi inabidi ufanye mazoezi ya kila siku, na amesema wanafunzi ambao wamekabiliana na mabadiliko kadhaa ya tabia watakabiliana na sheria za shule mbalimbali na walimu wako tayari kuwaelekeza na kuwatunza. Ni hayo tu kwa leo, hadi hapo kesho. Mimi ni Edwin Nyachwara Mobegi, uwe na jioni njema.
Ya hali ya hewa, mtangazaji naitwa Kutesa Milly. Habari za jioni. Bado tuko na vipindi vya mvua kunyesha katika la nchi yetu na sehemu zingine kama sehemu za